Maktaba kubwa ya Waislamu pamoja na wanachuoni mbalimbali waliagizwa hapo kwa ajili ya kuelimisha vijana wa Kiislamu. Matokeo ya athari ya vyuo hivi, kulizaliwa wanachuoni mashuhuri mno katika ulimwengu ambao wanatambuliwa mpaka na wasio Waislamu, bali wasio Waislamu wanasema lau kama si watu hawa basi hii Ulaya isingefikia hapa. Katika wanachuoni hao mashuhuri ambao wanatajwa hata na sio Waislamu ni huyu mwanachuoni mashuhuri anaitwa Al-Khawarizmi. Huyu pamoja na elimu ya dini aliyokuwa nayo, alikuwa ni mtaalamu wa elimu ya hisabati na alikuwa mashuhuri, elimu yake mpaka leo inasomeshwa katika vyuo vikuu mashuhuri, inaitwa algebra, na ndiyo chanzo cha hili jina algorithm limetokana na jina lake huyu ambaye alikuwa anaitwa Khawarizmi. Hili neno vijana wetu wakiingia chuoni wanalisikia, lakini kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanapenda kuficha yale yaliyofanywa makubwa ya Waislamu, wakitajiwa haya majina kwa lugha za kigeni wanaona hawa labda walikuwa wazungu. Katika mwanachuoni mwingine mashuhuri ambaye alikuwa mashuhuri akiitwa Ibn Sina, wazungu mpaka leo wanamuita Avicenna. Huyu alikuwa ni mtaalamu mkubwa sana wa elimu ya lugha ya Kiarabu, pamoja na kwamba yeye hakuwa Mwarabu, yeye alikuwa ni mtu wa Bukhara ambayo hivi sasa ni Urusi huko, lakini alikuwa akijua lugha ya Kiarabu vizuri sana. Alikuwa mshairi wa masomo ya Kiarabu na alikuwa akijua fiqh na alihifadhi Qur'an. Katika elimu ambazo alizisoma na kazimudu ilikuwa elimu ya falsafa, lakini bahati mbaya hizi elimu za falsafa alizitoa kwa wasiokuwa Waislamu, basi alibeba fikra nyingi ambazo wanachuoni leo walisema zilikuwa ni fikra za ukafiri, isipokuwa wanachuoni wananukuu kwamba mwisho wa maisha yake huyu bwana alitubia, na sisi tunaitakidi Waislamu at-tauba tajibu ma kabla, toba inafuta madhambi yote yaliyopita. Ala kulli hal, tunasema ni Muislamu, ama mwisho wake tumwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama toba imekubaliwa haikubaliwa ni Allah, lakini dhahiri ni kwamba wananukuu wanachuoni kwamba alitubia juu ya yale makosa aliyoyafanya.